Nakusalimu sana popote pale ulipo mtazamaji wa SQF TV. Karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 10, 2025. Kwa nami Pendo Gordon na kusogezea taarifa za habari jioni ya leo, lakini nitaungana na mwenzangu Pantaleo Lugwisha akitupitisha katika habari za kimataifa kutakuwa kuna jambo gani. Katika kuipunguzia serikali mzigo wa madeni, Rais Samia Suluhu Hassan ameyataka mashirika ya umma na taasisi kutoendelea kutumia mgongo wa serikali kukopa, badala yake yaombe mikopo na kujiendesha kwa kutumia uwezo wao wa kifedha.
Lengo letu ni kuyafanya mashirika yakope kwa uwezo wao wa kifedha, wakope kwa financial statement zao, ili tupunguze mzigo wa mkopo kwa hazina, tupunguze mzigo wa deni la taifa. Mashirika kama TPDC, TPA wanaweza sasa kukopa kwa kutumia financial status zao na mkopo ukawa wa kwao na sio deni la taifa, na wakafanya maendeleo makubwa tu ndani ya nchi. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa yale mashirika sijui TASAC kinani nani, simameni, jijengeni muweze kukopa, na wakiona unafanya. Nakumbuka mwaka juzi tuliomba mkopo World Bank kwa ajili ya bandari, kuendeleza bandari zetu. Wakaja na hoja chungu mzima kwa nini hatuwezi kukopeshwa kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu. Lakini walivyoona maendeleo ya bandari na walivyoona bandari inavyokusanya fedha, wamekuja wenyewe wanasema tuko tayari kuwakopesha. Milioni 500 dola hizi hapa zipo, tunataka kuwakopesha. Mbosa kaja mbio kwangu, mama, nikamwambia tulia kwanza, usiharakishe. Hawa wameshaona kitu hapo. Kaa nao, zungumza nao ujue wana kitu gani haswa. Wasione kwamba tunaendelea sasa wenyewe, 500 hii ikaja ikatutokea puani. Nikamwambia una pesa ya kutosha kufanya development, anza mwenyewe. Ukikwama tutaangalia, je, tunakwenda huko au tunakwenda wapi? Na hiyo ndio fahari ya nchi. Hiyo ndio fahari ya nchi. Kwa mambo ni hayo, wakikuona unafanya vizuri wenyewe wanakuja. Lakini wakikuona unasuasua huku watakuwekea macondition na masababu chungu mzima kwa nini wasikupe mtaji. Na ndio maana nikasema jitahidini kuingia soko la mtaji. Kule wananchi wenyewe watachangia. Mtapata fedha za kuendeleza mashirika yenu na mtapata kuwarudishia wananchi fedha yao. Kwa hiyo, hiyo ndio fahari tunayoitaka ya mashirika yetu, kupunguza deni la taifa na mashirika wakope kwa balance sheet zao wenyewe na sio kupitia kwa PST.
Naye msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema uwekezaji wa mitaji kwa mashirika ya umma yameongezeka na kufikia trilioni 86.29 mwaka 2024 kutoka trilioni 65 mwaka 2020, sawa na ongezeko la trilioni 21.1. Mchechu ameeleza mafanikio hayo leo katika hafla ya makabidhiano ya gawio na michango kutoka taasisi na mashirika ya umma kwa Rais Samia Suluhu Hassan iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais, tunafarijika kwamba chini ya uongozi wako umeimarisha utendaji wa mashirika haya, lakini pia hata uwekezaji wa mitaji. Mitaji imekuwa kutoka kiasi cha trilioni 65 mwaka 2020 mpaka trilioni 86.29 mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, hili ni ongezeko la shilingi trilioni 21.1. Nilifikiri ni muhimu kidogo hii nizungumze kwa sababu pia na sisi tuna wajibu wa kujibu baadhi ya maswali yanayoulizwa na jamii, na kwa sababu tukio la leo linarushwa moja kwa moja, basi najua watu wengi inasaidia waweze kupata elimu hii. Hizi ongezeko la mitaji hii trilioni 21 linakuja kutokana na retention, lakini pia kutokana na mikopo, kwa sababu unapoenda kuangalia kuongezeka kwa mtaji wa TGFA Airline au ATCL kule, ni ndege zilizonunuliwa ambazo baadaye tunakuwa capitalize unakuwa ni mtaji. Unapoenda TRC, ujenzi wa SGR unaicapitalize inakuwa ni mtaji. Unapoenda kuiangalia TANESCO katika ujenzi wa bwawa na miundombinu mingine, Na mtaji tulio capitalize juzi zaidi ya trilioni 2. Yote hii inaenda kuongeza mizania. TPDC tumewawezesha kwenye bomba lao la EACOP na tutawawezesha kwenye gesi na miradi yao mingine. Yote hii ni mikopo pia. Changamoto yetu kubwa sio kukopa. Changamoto yetu kubwa, na sisi ambao tumebahatika kupata nafasi ya kusimamia ya mashirika, ni jinsi gani tunazifanya hiyo mikopo na hiyo mitaji iweze kuwa productive. Na Mheshimiwa Rais, nafikiri hii safari ambayo tumejaribu kuitembea ndani ya miaka miwili mitatu inatupa safari ya mbele tunakoelekea.
Licha ya mkoa wa Songwe kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2025 kwa kupanda kutoka asilimia 29.7 hadi 65.15 na kuongoza kanda ya nyanda za juu kusini, walimu wa shule za msingi wametakiwa kuimarisha ufundishaji na miundombinu za kujibu maswali ili kuwawezesha wanafunzi kufanya vizuri zaidi hasa katika mashindano. Wito huo umetolewa na afisa elimu taaluma wa mkoa huo Mtinga Malea wakati wa mashindano yaliyoandaliwa na taasisi ya Teachers Junction.
Imeleta hamasa kubwa sana katika mkoa wetu, ambapo inaonyesha kwamba shule zetu zitafanya vizuri na watoto pia watahamasika kuja kufanya mazoezi kama haya. Ama inaleta hamasa kubwa sana kwetu sisi, kwa walimu pamoja na kwa wanafunzi, kuhakikisha kwamba wanajifunza vizuri, kuhakikisha kwamba walimu wanafundisha vizuri, watoto wao waweze kufanya vizuri, si katika kujibu maswali tu.
Kweli tunashukuru shule zimeonyesha ushirikiano mkubwa sana, na mwisho siku tumefanikiwa kumpata mkali wetu wa Songwe. Kwanza kabisa tunasaidia kwenye kufanya tathmini ya namna gani ambavyo mitaala yetu imefikiwa kwa mujibu wa malengo ambayo serikali wameainisha. Hamasa kubwa tunayopeleka kwa wanafunzi ni kwamba asijiangalie yeye kwa uzuri na wale ambao wanamzunguruka. Mwalimu asifundishe kwa ubora kwa kuangalia matokeo wale ambao wanamzunguruka. Ajaribu kufata mtaala, kufata kuhakikisha kwamba anachokiweka kwa mwanafunzi kinakaa pale. Tunapoingia darasani tuhakikishe kwamba kama tulivyoandaliwa sisi, basi ndivyo tunavyoandaa watoto.
Na huu ni mtazamo wa wadau wa elimu mkoani Songwe.
Tumeona tukio kubwa kabisa la kumpata mwanafunzi bora kwa maana ya overall performer. Tukio hili ni tukio kubwa sana ambalo linaongeza chachu kwa ujifunzaji upande wa wanafunzi, lakini pia inaongeza chachu ya ufundishaji kwa upande wa walimu. Naona kwamba jambo hili likienda mbali zaidi inaweza kuwa tija.
Sisi kama wadau wa elimu kwetu tunafarijika mno tunapoona watoto bora wanaposhindana na matokeo yao yanapokuwa na gepu dogo sana mpaka anapatikana bingwa. Hiyo ni dalili kwamba taifa sasa hivi linakuja vizuri upande wa kitaaluma, na tuweze kusema kwamba Songwe na Mbozi inakuwa kwa kasi.
Serikali imesema itahakikisha chakula kinachozalishwa na kuuzwa nchini ni salama kwa afya ya mlaji na kwamba itachukua hatua kali dhidi ya yeyote atakayevuruga usalama wa chakula. Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara Exaud Kigahe amesema hayo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya Siku ya Chakula Salama Duniani. Amesema kuwa ili kufanikisha hilo, tayari shirika la viwango la Tanzania TBS limeandaa mpango wa kitaifa wa kukabiliana na dharura za usalama wa chakula kwa lengo la kulinda afya ya wananchi na kuimarisha mifumo ya chakula nchini.
Sasa sote tunajua moja ya changamoto tulizokuwa nazo Tanzania si uhaba wa chakula, ila ni namna gani tunahakikisha chakula hicho ni salama. Tumekuwa tunazalisha chakula kingi na kuwauzia hata majirani, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo aliweka ruzuku kubwa kwenye sekta ya kilimo kwa kuongeza fedha nyingi ili tuweze kuwa na tija katika uzalishaji wa chakula. Sasa hatua inayofuata sasa ni kuwa na chakula salama, na ndio maana sisi kupitia shirika la viwango Tanzania TBS, ambao sasa ndio hasa wadau namba moja pamoja na wadau wengine tunaosimamia ubora wa bidhaa zote au mazao yote yanayozalishwa ikiwemo chakula, kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii na kupeleka ujumbe kwa jamii ya Watanzania na wadau wote kwamba kila mmoja katika nafasi yake ana wajibu wa kuhakikisha anakuwa anatayarisha, anakula au kusambaza chakula salama. Sasa tumeona leo tumezindua mkakati huu ambao tunaenda kuwapelekea wadau mbalimbali ili waweze kuuona chini ya uratibu wa TBS. Ninawashukuru sana Shirika la Viwango Tanzania, wafanya kazi nzuri sana. Tumekuwa na baadhi ya kelele kidogo kwa maana ya bidhaa zikiwemo za vyakula, vinywaji, lakini na bidhaa nyingine.
Ambazo wakati mmoja au mwingine wasiokuwa na nia njema aidha wanazalisha bila kuzingatia viwango kwa sababu zao, lakini TBS wamekuwa wakifuatilia na kuweza kuwasaidia. Hatusemi kuwadhibiti, tunasema kuwasaidia ili wazalishe vizuri, wafuate viwango. Lakini kuna wengine wachache ambao wanaingiza bidhaa au vyakula kutoka nje ya nchi ambavyo havina viwango. Hali kadhalika pia TBS wamekuwa wakifanya hivyo kuwasaidia na kuwaelekeza ili walete au waingize bidhaa, chakula, vipodozi na vyote ambavyo vinaingia ambavyo vinaathiri afya za Watanzania kuwa wafuate taratibu kupitia shirika letu. Na shirika letu limekuwa likijiimarisha siku hadi siku kwa maana ya kusogeza huduma kwa wadau karibu. Na ndio maana leo hii tunapoadhimisha siku hii ya chakula salama duniani, maana yake ni mkakati wa TBS kuona namna gani Watanzania wanajua hatua moja baada ya nyingine ya kuwa na chakula bora chenye viwango kwa ajili ya usalama, lakini kwa ajili ya afya. Kwa hiyo nikushukuruni sana Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine tunashiriki. Lengo au rai ya serikali ni kuhakikisha kila mmoja wetu anaelewa na anashiriki katika kuhakikisha anazalisha, anasambaza, anaandaa na kula chakula kilicho salama kwa ajili ya kulinda afya yake, lakini na afya za Watanzania na afya za wananchi wote na mataifa yote ambayo yanategemea chakula kutoka Tanzania.
Siku ya leo, siku ya chakula salama duniani, tunaadhimisha kuonyesha kwamba sisi Shirika la Viwango Tanzania tuko pamoja na wananchi wote wa Tanzania na wa dunia pia katika kuhakikisha kwamba chakula kinachopatikana Tanzania ni cha usalama na cha ubora ambao unafaa kutumika kwa binadamu. Shirika letu huwa linasimamia viwango vya vyakula aina zote tangu kuanzia mashambani mpaka kwenye ambapo vinauzwa na mpaka vinaposafirishwa nje ya nchi, ili kuhakikisha kwamba kila mdau, kila mwananchi anapata chakula kilikokuwa bora kabisa duniani na ni salama kwa afya ya mtumiaji.
Umuhimu wa kuitambua siku hii umekuja kutokana na umuhimu wa chakula. Wote tunafahamu chakula ni afya, chakula ni afya, chakula ni biashara, chakula ni uchumi, chakula ni biashara. Kwa umuhimu wake ni muhimu kutambua siku hii kwa sababu madhara yanayotokana na ulaji wa chakula kisicho salama husababisha maradhi mbalimbali na saa nyingine kupelekea mpaka kifo. Maradhi haya au changamoto hizo zinazosababishwa na ulaji wa chakula kisicho salama yanaweza kuepukika. Kwa maana hiyo basi ndio maana tunaadhimisha siku hii, lengo kuu ikiwa ni kukumbusha wananchi na wadau mbalimbali umuhimu wa uzalishaji na utengenezaji na usambazaji na ulaji wa chakula salama. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema chakula salama, sayansi kwa vitendo, kwa maana kwa Kiingereza Food Safety Science in Action. Umuhimu wake unaelezea umuhimu wa kuunganisha sayansi katika kuhakikisha chakula kinachopatikana chakula kinakuwa ni salama. Na kauli mbiu hii huwa inaandaliwa na Shirika la Afya Duniani kwa kushirikiana na Shirika la Chakula Duniani kwa maana FAO, WHO, kwa maana dunia nzima tunakuwa tunaadhimisha siku hii kwa kuzingatia kauli mbiu moja. Lakini sambamba na hilo, siku ya leo kama TBS tumezindua mpango wa usimamizi pale ambapo inatokea dharura ya kitaifa, kwa maana chakula kinapokuwa sio salama. Kwa Kiingereza unaitwa National Food Safety Emergency Response Plan, na lengo kuu ni kuandaa mpango kazi na mkakati pale inapotokea dharura ya kitaifa, uwepo wa chakula ambacho sio salama, tunajiratibuje kama nchi, tunajicoordinate vipi kama nchi ili kuhakikisha janga lile linashughulikiwa kwa wakati. Basi siku ya leo pia tumepata nafasi ya kuzindua mpango huu, na mpango huu umeandaliwa kwa kushirikisha wadau wote. Tunafahamu mnyororo wa thamani wa chakula ni mrefu. Tumeshirikisha wadau wote, hususan Wizara ya Afya, Wizara ya Viwanda na Biashara kama wizara mama, Wizara ya Serikali za Mitaa TAMISEMI na wadau wengine wote, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wote walishirikishwa katika uandaaji wa mpango huu. Mpango huu utatusaidia nini sisi wa Tanzania pale inapotokea dharura za usalama wa chakula kisicho salama kuwepo katika soko? Kwa kupitia uratibu wa dawati la Afya Moja kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, basi watakuwa wanaturatibu kwa kushirikiana na TBS kuhakikisha tunaendelea kuulinda umma wa Tanzania.
Na nikitamatisha taarifa ya habari jioni ya leo mtazamaji, siku moja baada ya watu 28 kufariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea katika mteremko wa mlima Iwambi mkoani Mbeya, baadhi ya wananchi wameomba serikali kuwatekelezea ahadi yake ya muda mrefu ya kujenga barabara ya mchepuko kuanzia mlima Nyoka hadi Ifisi ambako itatenganisha malori na magari madogo, ikiwa ni sehemu ya suluhisho la kudumu la ajali za mara kwa mara zinazotokea kwenye maeneo yenye miteremko mikali mkoani Mbeya.
Naiomba serikali ule mchepuko, ile barabara ambayo tulikuwa tumeianza ya malori kupita njia yao, naomba ile barabara saizi tuichukulie uzito wa aina yake, ili tatizo linalotokea ni shida, kwa sababu ukiangalia hata tunaposimamisha malori kwa wakati mmoja, kwa mfano pale Mbalizi chini zinaweza zikasimama lori zaidi ya 100, alafu unaziruhusu zote kwa wakati mmoja, bado kutakuwa na madhara. Sasa ili tuondoe tu usumbufu, tunaomba yani barabara ya mchepuko.
Mbeya sasa hivi tumeahidiwa barabara nyingi, tumeahidiwa miradi mingi, lakini hatukioni kitu kinachotendeka zaidi ya kusema maneno. Kwa hiyo sisi tulichokuwa nasema, tunamwomba Rais aelewe kwamba sisi watu wanakata tamaa kama wanaahidiwa kila wakati barabara na barabara hazitengenezwi. Na hapa Mbeya unakuta kwamba ni mahala ambapo magari ni mengi. Kila mwaka hujui nani atakufa mwaka kesho, kwa sababu lazima kwa hapa Mbeya kila mwaka lazima watu wape, na hapa hapo Mbalizi.
Lingine ni vyombo vidogo bajaji kwenda Songwe, wakati hapa kwa mujibu wa sheria kibao cha spidi 80 kinakwenda kwa sababu sio makazi ya watu. Kwa kuna bajaji zinabeba watu 6, 7 zinakwenda Songwe. Nalo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu tusaidie nalo hilo, kwa sababu magari makubwa sehemu hizi yanajiachia na vibajaji vinaenda polepole.
Swala la kutengeneza barabara, TANROADS wako hapa na nimeshawaambia kwamba kuanzia kesho na mkandarasi yule Chiko atasaidiana na TANROADS tengeneza barabara ile ipanuliwe vizuri. Tuombe wananchi muwe na subira wakati ambao serikali imechukua hatua kali kurekebisha hiyo barabara upande wa pili. Magari yote yanayokwenda, nadhani magari yanaenda umbali mrefu yatapita kule, kwa sababu huku sasa kutakuwa tunapita magari madogo tu. Hapa magari malori yote marufuku kupita kwenye barabara hii. Natoa siku 3.
Na kufikia hapo sina la ziada katika taarifa ya habari za kitaifa. Niungane na mwenzangu Pantaleo Lugwisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa kunani.
Jeshi la ulinzi la Sudani Kusini limesema litafanya kampeni ya kukusanya silaha kutoka kwa raia, likianza na walioko tayari kujisalimisha kwa hiari katika maeneo yenye hali ya dharura. Zoezi hilo litafuatiwa na operesheni ya lazima ya kupokonywa silaha kwa nguvu, hasa katika kaunti ya Warrap na Mayom ambako hali ya dharura ilitangazwa na Rais Salva Kiir wiki iliyopita. Maeneo hayo yamekumbwa na machafuko ya kikabila yanayohusisha wizi wa mifugo. Kikosi maalum tayari kimepelekwa kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa zoezi hilo. Viongozi waandamizi wa China na Marekani wameanza duru ya pili ya mazungumzo ya kibiashara mjini London leo Jumanne, wakilenga kupunguza mvutano wa kibiashara na kutafuta makubaliano ya ushuru. Ujumbe wa China unaongozwa na naibu waziri mkuu He Lifeng na waziri wa biashara Wang Wentao, huku upande wa Marekani ukiongozwa na waziri wa fedha Scott Bessent pamoja na waziri wa biashara Howard Lutnick. Mazungumzo haya yanakuja baada ya Marekani kuilalamikia China kwa kukiuka makubaliano ya awali yaliyofikiwa Geneva kuhusu swala hilo. Urusi imetekeleza mashambulizi mapya kwa kutumia makombora ya droni dhidi ya mji wa Kiev na Odessa nchini Ukraine na kusababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi wengine zaidi ya 10. Rais Zelensky amesema mashambulizi hayo ni miongoni mwa makubwa zaidi katika kipindi cha miaka 3 ya vita. Urusi ilirusha zaidi ya droni 300 na makombora 7. Miongoni mwa majengo yaliyolengwa ni hospitali ya wajawazito na makazi ya raia. Meya wa Kiev amesema watu 4 walijeruhiwa kwenye mji huo. Jeshi la wanamaji la Israeli limefanya mashambulizi ya makombora dhidi ya mji wa bandari wa Hodeida nchini Yemen unaoshikiliwa na waasi wa Houthi. Mashambulizi hayo yameathiri meli zilizobeba misaada ya chakula kwa watu walioathiriwa na vita. Israeli imesema huu ni mfululizo wa mashambulizi yake ya kwanza ya moja kwa moja dhidi ya Wahouthi ambao wamekuwa wakishambulia Israeli kwa makombora na droni, wakisema wanaunga mkono wa Palestina. Wakati huo huo, mwanaharakati Greta Thunberg amerudishwa Sweden baada ya meli aliyokuwemo Kuelekea Gaza kukamatwa na jeshi la Israel. Pantaleo Lugwisha, SQF TV.
Shukrani sana Pantaleo katika habari hizo za kimataifa. Ni kushukuru sana mtazamaji kutenga muda wako wa thamani sana kutazama habari hizi jioni ya leo ya Juni 10, 2025. Lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Manispaa Kahama kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Kwa yoyote yule atakayesikia taarifa hiyo amjuze na mwingine. Kwa niaba ya wale tulishiriki kuandaa matangazo haya jioni ya leo, mimi ninaitwa Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.